Na safari hii ni hivyo hivyo, tofauti ni kwamba Edwin Charles Balua yeye hakutoa pasi, yeye ameondoka na mali akamchungulia kipa alipo akafunga nyama ana kwa furaha kweli kweli. Niseme tu sisi kama Simba tumefurahi pakubwa kwenda hatua ya makundi, lakini tulikuwa tuna confidence kubwa tukiamini kwamba hii ni Simba Sports Club na tulishapanga lazima tufanye ubaya ubwela, kwa hiyo ilikuwa ubwela lazima uende.
Semaji baada ya goli
Baada ya goli la kwanza, of course kuna kunyong'onyea kwa hapa na pale, na hata mashabiki walinyong'onyea lakini kumbuka kwenye hamasa zetu niliwaambia mashabiki wa Simba, hata ikitokea tumetanguliwa, sisi tusikate tamaa, tuendelee kuhanikiza na kushangilia, tuendelee kuwapa moyo wachezaji wetu, kwa sababu sisi tukikata tamaa majukwani na wachezaji wakikata tamaa, mechi imeishia hapo, nyama anaondolewa kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo mashabiki walikuwa wananyong'onyea, lakini wanajipapatua kuendelea kuisaidia Simba yao kupata ushindi, na hatimaye tumepata ushindi. Ni jambo la kufurahi pakubwa hili.
Wewe ndio meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba.
Elia ama Elie Mpanzu ni mgeni kama wageni wengine ambao wamekuja kushuhudia mchezo huu wa leo. Wamekuja kuiangalia Simba Sports Club ikienda hatua ya makundi. Lakini niseme tu ni mchezaji ambaye tunahitaji kuwa naye kwa ajili ya msimu huu, hasa kwenye dirisha dogo la usajili. Na niwaambie wana Simba ya kwamba mambo yanakwenda vizuri sana. Mwenyezi Mungu akitia wepesi, tukimalizana na klabu yake, basi tutawajulisha wana Simba nini kinaendelea baina ya Simba Sports Club na Elie Mpanzu. Lakini watambue tu ya kwamba tunamhitaji kijana, na mambo yakienda sawa sawa tutawatangazia wana Simba, lakini waanze kuringa kuanzia sasa, kwa sababu deal ni 80% hivi, pamebaki padogo sana, pamebaki padogo mno, pamebaki padogo.
Na Simba mnamaliza hivi
Ni swala la muda, tutawatambulishia, wala msijali, kijana anakuja unyamani.
nje.
Kwa leo alikuwa Benjamin Mkapa kama wageni wengine, na tunaheshimu mkataba wake, na ndio maana amevaa t-shirt tumesema mapenzi yake, mapenzi yake, mapenzi yake.
Amevaa kama yao, yale ni mapenzi.
Kwa hiyo yote kwa yote, kuweni na subira, muda ukishakuwa tayari, nadhani ndani ya wiki hii hii tutawaambia nini kimefikiwa baina ya Simba na Elie.
Yule Ateba uliokuwa unamhadisia au tumgoje kidogo, inawezekana bado labda hajafikia pale ulipohadisia hadisia, na goli lake limekataliwa moja.
Umgoje nini sasa? Bado nini? Umeona kwanza alikuwa anaondoka na hat-trick leo. Anaondoka na hat-trick nzuri tu. Sijui mmeona. Ateba ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Kabla hajafunga, tazama namna ambavyo alikuwa akiwapa tabu mabeki wa timu pinzani. Na hawa jamaa wana ukuta mgumu, wana back three yao, wana back three yao fulani hivi huwa wanacheza wakiwa wanashambulia, wanatanukia pembeni. Kuna yule Mnyarwanda mmoja anajua sana boli yule. Nafikiri anatakiwa kuja Simba Sports.
Tunatamani kumpata, mtamchukua, lakini kwa hawa jamaa wana hela, utamchukua.
Anajua sana mpira. We, kila mtu anataka kucheza.